Huzuni mara mbili. Alice amefariki.
Akaenda kumshika mkono, akamtingisha, kakuta kakakamaa kweli, kakakamaa. Nikasema huyu amekufa.
Ni tukio lililotokea hapa katika mtaa wa Chinika, kata ya Mkonze, mkoani Dodoma. Alfajiri ya tabu, huzuni, mashaka na simanzi baada ya mwili wa Alice Ndondo mwenye umri wa miaka 35 na mama wa watoto wanne ulipokutwa ukiwa umelala hapa na viatu vyake alivyokuwa amevivaa vikiwa vimewekwa kichwani. Mwili wa marehemu Alice ulikutwa hapa majira ya alfajiri kuanzia saa 11 mpaka majira ya saa 12. Hata hivyo, hadi kufikia sasa bado wakazi wa hapa, ndugu jamaa na marafiki, hawajafahamu bado chanzo cha kifo cha mpendwa wao, lakini wana matumaini kwamba jeshi la polisi litaharakisha uchunguzi wa kina na kuwapatia majibu yaliyo sahihi. Ni hapo ndipo watu walianza kuitana pasi na kujua kwamba Alice alishaaga dunia.
Kalala nje, akaanza kumuita mama mdogo, mama mdogo, mbona umelala peke yako nje? Hata hamjibu. Akabidi mimi naamkaga asubuhi naendaga kuuza zabibu kuanzia saa 9. Sasa alijua mimi nimeotoka, kumbe leo mimi nilikuwa siendi. Akabidi aje huku kuita kwa mama. Mama, njoni muangalie mama mdogo kalala hapa nje. Namuita haitiki. Na kakangu naye alikuwa ndani, wamekaa huko wote wamelala. Kasema kalalaje? Kasema kalala tu hana hata nguo. Ila yupo hapa nje kalala karibu na mlango wangu. Njoni muone, mimi nimeita hata haitiki. Ndio nikabidi na mimi niamke, wakati wameanza kuongea nikaamka. Kuamka kweli tukaenda mpaka pale kwake alipokuwa kalala. Tunamuita haitiki. Tukamuita kaka yetu mwingine yuko kule. Amelalaga nyumba ile pale jirani. Akaja kuja akamshika, akawa anamuita dada dada. Hata haitiki, dada haitiki. Ndio tukaanza kupiga luangi. Watu wakaja kuja ndo wakaanza kumwangalia, wakasema huyu keshakufa.
Siku kadhaa kabla ya umauti wa Alice, aliwasiliana na Mwacheni Mndele ambaye ni rafiki yake kipenzi na kumwambia.
Akasema shoga yangu mimi nipo, mimi tu nauza nyanya, ila ndio hivyo ukimwambia baadaye nakuja. Mpaka mwanae akisema mama akasema baadaye nakuja, sijui kweli. Ndio hivyo siku hiyo wakati anasema ameongea na mwanae siku ya mwisho ambaye alinitumia 6,000, mtoto karudi akaja, mama hajakutumia hela. Ndio nikamwambia subiri nimpigie, nilikuwa na vocha. Ndio akaongea naye, akasema nakutumia sasa hivi. Ndio hiyo siku ameongea naye. Sikuwahi kutegemea kama nitaona kitu kama hichi. Yaani nimeumia sana, maana ni maajabu. Kama hivyo tuliongea naye, ndio kama hivyo mwanae kila siku mama katuma hela akija. Ndio nikaa napiga simu yake haipatikani. Akasema mama yako sijui ana shida gani mpaka jana simu haipatikani. Ndio hivyo.
Tukio hili limewaacha na simanzi wakazi wa mtaa wa Chinika. Kifo cha Alice kinapishana saa chache tu, lakini kinachoshangaza wakazi wa hapa ni jinsi matukio haya yanavyofuatana, kama anavyoelezea mwenyekiti wa mtaa wa Chinika.
Kuna mdada mmoja amemuua, sijui amemuua wapi, maskini ya Mungu. Wamemuua wakachukua turubai lile la godoro la mle ndani lile, wakamuweka mle, wakachukua maboksi wakamfunga na mipira hii ya kuendeshea bodaboda hii ya kufungia mizigo kwenye bodaboda. Wakachukua tena mfuko ule wa roba lile la kuhifadhia mahindi lile debe 7 lile, wakachomeka mle. Walivyochomeka mle tena wakafunga. Yaani wamefunga kama vile mtu katoka kununua mitumba Dar es Salaam. Wakaja wakatupa kuna kichaka fulani ng'ambo ya mto kidogo. Sasa jana saa 10 mzee mmoja kweli alitoka kuchunga ng'ombe zake porini huko. Kachunga ng'ombe zake kapitisha pale kwenye nani korongoni pale, wale ng'ombe wanywe maji. Kupandisha kidogo kaenda kukutana na ule mzigo. Ule mzigo alivyoangalia yule mzee akajua, hapa na mimi leo nimefanikiwa. Humu kuna mali fulani tu humu, lazima na mimi leo tu nimepata. Akamuita mwenzake, bana njoo tusaidiane, huku kuna mzigo huu hapa, hebu tufungue tuangalie ndani kuna nini. Wakafungua kidogo. Walivyofungua, kumbe kule wakati wanafungua ndio wanafungua kwenye miguu. Waliofungua kidogo wakakuta nyayo za binti, wakakutana na nyayo za binti. Sasa wote pale wakakanganyikiwa.
Wakaanza kupiga makelele, ndio tukaenda pale tukaita jeshi la polisi. Jeshi la polisi likaja, lilipokuja likautoa ule mwili, wakachana sasa yale maturubai yote. Kweli yule mtu alifanya kazi kubwa sana, alifanya kazi kubwa ya kufunga ule mwili, na sijui huyu mtu ni wa wapi. Polisi pale wakasema, jamani, wote pigeni foleni, wanaume kwa wanawake, njoni tusaidiane kuutambua huu mwili. Tukapiga foleni pale, tukaangalia, lakini hakuna hata mwananchi hata mmoja wa mtaa wa Chinika ambaye alimtambua ile marehemu. Kwa hiyo matukio haya, yani mimi kama mimi kiongozi wa hapa mtaani na ni mzaliwa wa hapa hapa, nasikitika sana. Mtaa wetu wanaupaka matope, wanaonekana watu wanauawa sehemu zingine, hapa kuna kuwa na dampo la kuja kutupa marehemu. Kwa kweli mimi nasikitika sana. Hata hivi mimi naona tu jeshi la polisi liongeze juhudi. Wananchi hapa mtaani tunaanza kuishi bila amani. Hata kama milala ndani, unaona kama vile watu watakufuata wakuchukue wakunyonge wakakutupe. Haya ni matukio mawili ambayo yamefuatana ya ajabu kabisa. Hata sasa hivi mtaa hauna amani.
Jeshi la polisi mkoani Dodoma limeahidi kuendelea kukomesha matukio kama haya. Vifo hivi ni mwendelezo wa visa vya mauaji na mengine yanayofanana na hayo, kiasi cha Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan hivi karibuni kuonesha kukerwa mno kiasi cha kutolea kauli matukio kama haya.
Yanayotokea si mazuri kwa nchi yetu, si mazuri kuyasikia. Nchi yetu ina sifa kubwa sana ndani ya ukanda wetu na duniani. Sasa zikitoka ripoti hizi, huyu kauawa, huyu katekwa, huyu kafanywaje, na yakitokea mbio serikalini. Tukizungumza haya ya kutekwa haya, wasema katekwa nani? Wasikia mtoto alijiteka mwenyewe, anataka, anapiga simu kwao zitoke pesa, huku mama kamtekesha mwanawe.
Tunaondoka kwa mama wa Alice na kumwacha mama wa marehemu na huzuni kubwa, lakini makovu yatapungua pale chanzo halisi kitakapopatikana. Ronald Sonyo, TMC News, Dodoma.